SSRA ni mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa sekta ya hifadhi ya jamii ambayo ilianzishwa kwa sheria namba 8 ya mwaka 2008 baada ya kupitishwa na Bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
SSRA jukumu lake kubwa kabisa ni kusimamia shughuli zote za hifadhi ya jamii Tanzania pamoja na mifuko ya hifadhi ya jamii. Tunaposema mifuko ya hifadhi ya jamii Tanzania tunamaanisha kwamba kuna mifuko mitano ya pension na mmoja ya bima ya afya. Kwa kuitaja, tuna mfuko wa GEPF, tuna mfuko wa LAPF, tuna mfuko wa NSSF, tuna mfuko wa PSPF, tuna mfuko wa PPF. Bila shaka nimetaja yote. Kwa hiyo na NHIF ambayo yenyewe ni bima ya afya. Kwa sisi kama SSRA au mamlaka ya usimamizi wa sekta ya hifadhi ya jamii, jukumu letu kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba sekta ya hifadhi ya jamii inakuwa bora na inakuwa endelevu.
Aha, ni kuhakikisha mifuko inakuwa bora na endelevu. Tunaposema ubora na uendelevu, hapo unamaanisha kitu gani?
Tunaposema bora na endelevu ni kwamba yale mafao ambayo tunayo mifuko ya hifadhi ya jamii yaweze kuwasaidia wanachama hata wakiwa katika ajira zao, wakiwa sehemu za kazi, kwa sababu watu wengi wakisema mifuko ya hifadhi ya jamii wanategemea kwamba hupati mafao yoyote mpaka unapostaafu, unapofika umri ambao huwezi kufanya kazi tena. Lakini sisi ni kuhakikisha kwamba mafao ambayo tunayo mifuko ya hifadhi ya jamii ni bora na endelevu, kwa maana ya kwamba si watu wachache tu, isiwe kama desi fulani hivi kwamba leo analipa watu 10, baada ya hapo mfuko haupo, umekufa. Kwa hiyo tunaposema endelevu ni kwamba kwanza mafao ambayo yanakidhi mahitaji ya wanachama, lakini pia yawe ambayo yanaendelea muda baada ya muda, kwamba wale wanachama wote wayakute wanaweza kufaidika nayo.
Okay, mkurugenzi wa utafiti, niambie tafiti zipi ambazo zimefanyika ambapo ikaonekana kwamba lazima tuna mifuko ambayo inawasaidia wastaafu na wanaopata majanga. Iko vipi? Karibu.
Kwa mwanzo wenyewe tu wa mifuko ya hifadhi ya jamii, asili yake ni watu kukosa kinga pale ambapo wanakosa ajira.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, kwa nchi za Ujerumani, nchi za Ulaya ambako ndiko jambo hili lilipoanzia, walianza na suala la watu kuumia kazini.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba walikuwa na migodi ya makaa mawe wakati ule, migodi ya chuma, watu wanaumia kazini, na wakati mwingine wanapoteza viungo muhimu, wanashindwa kurudi kazini. Kwa hiyo kwa kutazama tu kwa kawaida, wakaanza sasa namna ya bima ambayo ilitoa kipato mbadala kwa wanachama. Lakini ni wazi watu wanazeeka, wanashindwa kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo wanahitaji kinga ambayo itawapa kipato mpaka pale wanafikia ukomo wa maisha. Kwa utafiti ambazo zinafanyika duniani kote, na watu maarufu sana ni Shirika la Kazi Duniani, wanatoa kila mwaka ripoti za ajira na namna watu ambavyo wanajikinga na majanga mbalimbali. Utaona kabisa kwamba watu wakati wa kazi wanapata madhira mbalimbali, na kwa vyovyote wanahitaji kuendelea kuwa na kipato, na ndipo tunapopata bima za kukosa ajira, bima za kuumia kazini, bima za kuzeeka, bima za kuugua na bima za mtu kupata mtoto. Kuzaa si janga, lakini inasababisha matumizi ya ziada. Hivyo kipato cha mshahara pengine peke yake tu kinaweza kisitoshe. Mtu anapougua akiwa kazini ni janga, na kipato wakati mwingine kinasimama, anahitaji kuwa na kipato endelevu. Kwa hiyo kwa yote haya inaonyesha wazi kuna umuhimu wa kuwa na mifuko ya hifadhi ya jamii, kuna umuhimu wa kuwa na bima za kijamii ambazo zitaweza kumfanya mtu aishi maisha sahihi, maisha mazuri na yenye staha.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Bara Gumu Live, unafuatia kipindi, kumbuka tunazungumzia kitu ambacho ni muhimu sana. Ha? Leo una afya njema, kesho unaweza kuwa usio na afya njema. Leo ni mfanyakazi, kana kesho ajira yako itakoma, aidha kupata majanga ama kwa umri, kwa mujibu wa sheria inawezekana kwamba ukatokea kwamba umekoma. Na si sana fuatilia kwa makini, angalia haki yako kimsingi, je, unafanya magani na uko kwenye mfuko gani, kile wanachokuambia ndio unakipata, na kuzungumzia hicho. Lakini naomba nimuulize dadangu Sara hapa, mifuko imetaja mingi sana. Hebu niambie, huyu mwanachama mpya anajiunga, ana wajibu gani wa kujiunga na mfuko upi? Mifuko mingi umetaja, naomba sirudie tena kuitaja, lakini naomba niambie uhuru wa huyu mfanyakazi wa kuchagua mfuko wa kujiunga na sio kushinikizwa mwajiri wake. Karibu.
Aha. Asante. Uhuru upo kulingana na sheria ya SSRA, sheria namba 8 mwaka 2008 kifungu namba 30 kinaeleza wazi kabisa mambo makubwa mawili.
Ndio. Ndio.
Cha kwanza kwamba mwajiri kwanza Mwajiri anatakiwa kutoa uhuru kwamba kuhakikisha kwamba wafanyakazi wake wote wamejiunga kwa mifuko ya hifadhi ya jamii.
Ndio.
Kwa mwajiri yoyote asiwe na watu ambao wako pale wanafanya kazi ambao si wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa kitu cha kwanza anatakiwa kuhakikisha kwamba ameandikisha wote waajiriwa katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Sasa mfuko upi ambao amejiandikisha? Kifungu cha namba 30 kinaendelea kutaja wazi kabisa kwamba sasa yule mwajiriwa mpya ana uhuru wa kuchagua ni mfuko upi ajiunge nao. Na uhuru huo unapatikana vipi sasa? Kwenye sheria hiyo kuna miongozo mbalimbali ambayo tumeitoa. Na miongozo hii inalenga kuwaongoza waajiri, mifuko ya hifadhi ya jamii na mwanachama mwenyewe. Kwa waajiri kama ulivyoniuliza na waajiriwa, nitajibu hapo kwamba waajiri sasa wanatakiwa kutoa fursa kwa mifuko yote ya hifadhi ya jamii. Mfano leo kampuni namba A inaajiri watu 10 au 20 au 30.
Ndio.
Sasa badala wao kusema kwamba sisi bwana, sisi tuko katika mfuko namba 1, hapana. Sasa hivi kwa mujibu wa sheria SSRA inabidi waite mifuko yote hii kama nilivyosema mitano ya hifadhi ya jamii, ikiwezekana bima ya afya, watoe fursa sawa ya kutoa elimu. Then baada ya pale mwanachama mwenyewe aamue atajiunga na mfuko upi. Lakini pia tunaweza kusema kwamba kwa wanachama sasa, kwa watambue kabisa haki yao ya msingi kwamba wao ndio wanaotakiwa kuchagua wajiunge na mfuko upi. Lakini pia wasishurutishwe, yani wasishurutishwe kabisa na mwajiri kwamba hapana, kampuni hii ukiingia ni lazima ujiunge na mfuko namba fulani, hapana. Na pia kwa mifuko ya hifadhi ya jamii sasa wanatakiwa watoe elimu ambayo ni sahihi kuhusiana na mafao yao na majukumu ya wanachama na jinsi mtu anapata mafao yake, ili sasa yule mwanachama anapoamua awe anafanya uamuzi ambao ni sahihi kulingana na taarifa sahihi ambayo amezipata.
Mkurugenzi, una jambo la kuongeza hapo?
Nadhani amesema mengi ambayo ni muhimu katika sheria ile.
Ndio.
Tunachosisitiza tu ni kwamba waajiri wajue kabisa ni wajibu wao kutoa fursa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kuelimisha wafanyakazi wapya, kuelimisha wafanyakazi wote kuhusiana na mafao. Na pia ni wajibu wao kusimamia kuhakikisha kwamba yale makato ya mwanzo yanakwenda kulingana na uchaguzi wa mwanachama mwenyewe, kwa sababu wakati mwingine watu wanaweza kuchagua, lakini wakati wa kupeleka makato yale ya michango ya wanachama, mwajiri anapeleka ndivyo sivyo. Tumekutana na jambo la namna hiyo, lakini wajue ni wajibu wao kutekeleza matakwa ya uchaguzi, uhuru wa wanachama.
Na tuzungumzie kitu hapa. Hii mifuko iko chini yenu, nyinyi ndio mnaodhibiti utendaji wake na kila kitu. Nani anataka kutoa awareness ya hii mifuko? Ni mfuko moja moja ni kwenda kuingia sokoni na kutafuta hao, ama nyinyi majukumu la kusema kwamba kutoa elimu, yani nyinyi mtoe elimu sasa kama mnavyokuja hapa, mifuko hii inatoa hiki na hiki na hiki na hiki, ili baadaye muache ile uhuru wa wale wafanyakazi wapya kujiunga. Nani anatakiwa kutoa hii elimu hii mifuko? Ni ninyi ama mfuko moja moja?
Sisi kama mamlaka, ukiangalia kwenye sheria yetu namba 5, jukumu letu kubwa ni kuelimisha umma kuhusiana na masuala ya hifadhi ya jamii. Lengo likiwa kwamba kupanua wigo wa hifadhi ya jamii. Sasa hivi ukiangalia watu ambao ni wanachama mifuko ya hifadhi ya jamii ni wachache sana. Kwa hiyo sisi tunatoa elimu kwa ujumla wake. Lakini mifuko kama mifuko, mfuko wote wa hifadhi ya jamii una majukumu makubwa manne. Kwanza, kuandikisha wanachama, kukusanya michango, kuwekeza na kulipa mafao. Sasa utaandikishaji wanachama kama hujawaelimisha umma. Kwa hiyo jukumu lile la kuelimisha umma kuhusiana na mfuko unatoa mafao gani, mfuko una vitega uchumi gani, unafanyaje kazi, ni jukumu la kila mfuko. La sisi kama mamlaka tunatoa elimu kwa ujumla wake. Ndio maana sisi tukikaa hapa hatuwezi kukwambia leo Mr. Albert kwamba nenda kwenye mfuko A ndio mzuri zaidi. Tutazungumzia tu hifadhi ya jamii kwa ujumla yake, ikoje Tanzania, mafao gani yanatolewa, lakini ni jukumu la mfuko kuiuza ile product yake yeye mwenyewe na kupata wanachama, kwa sababu damu ya mfuko wetu wa hifadhi ya jamii ni wanachama na michango. Na utapataji wanachama lazima uwaelimishe.